Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justine. Kuna wimbo ambao umeimbwa nao watumishi kwenye picha, ambapo kimsingi ukiusikia umebeba message nzito sana ndani yake. Inafanana na kile ambacho ningetamani kushare na we leo, mchoro wa uovu. Ukisikia huu wimbo unikumbuke, kule ndani kuna kisa cha mtu ambaye alipelekwa gerezani, lakini wakati tukio limeanza mpaka linaisha, wakafa ndugu zake watatu. Mke alikufa, mtoto mchanga asiye na hatia alikufa, lakini pia dada yake naye alikufa kwa mshituko kwa ajili yake. Sasa ukiwa makini utagundua kwenye hili tukio kuna mchoro. Sasa huo mchoro tunaita mchoro wa uovu, kwamba kuzimu ilikusudia kuua watu watatu. Sasa tutawauaje? Tutengeneze tukio, huyu apelekwe gerezani ili kusudi tutekeleze agenda yetu. Na kilichotokea ni kwamba, ndio maana ukisikia anasema kwamba kama ningekuwepo angepona. Yaani kuna mtu kama ningekuwepo angepona, lakini kuzimu imemuondoa asiwepo ili yule mtu asipone. Maanake huo ni mchoro. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 24 anasema, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Kuna tukio ambalo Daudi baada ya kuingiliwa na Ibilisi alitengeneza. Tukio hili lilikuwa ni kuchora mchoro wa kumwangamiza Uria Mhiti baada ya kufahamu kwamba ametembea na mke wake. Sasa Daudi ametembea na mke wa mtu. Baada ya kutembea, anatengeneza mchoro wa kumuua yule mtu ili asishtukie alichokifanya Daudi. Na maandiko yanasema Yoabu alipousoma ule waraka baada ya kuupokea kutoka kwa Uria Mhiti, akafahamu kwamba kumbe anatakiwa kufanya kitu ambacho kitamwangamiza Uria Mhiti. Kwa hiyo Uria amebeba waraka ulioandikwa na Daudi, na yeye hakusoma na hakujua kwamba ndani ya waraka anakusudiwa kufa yeye Uria. Sasa huyu Yoabu ameusoma akagundua. Alipogundua akatengeneza tukio na kweli Uria akafa. Kwa mfano, mchoro wa uovu unasema hatuwezi kusambaratisha kanisa bila kumpiga mchungaji. Kwa kuzimu inapotaka kuvamia kanisa lazima impige kwanza mchungaji. Alafu ikimpiga mchungaji, maandiko yanasema wale kondoo kule watafanya nini? Watatawanyika. Kwa hiyo narudia tena, ukiona mtumishi yoyote ameanguka, sio bahati mbaya na sio tukio la ghafla, lilichorwa wakati mwingine hata miaka 7 kabla. Kuna tukio linatengenezwa wiki 2 kabla ya kutokea. Kuna tukio linatengenezwa miaka 6.5 kabla ya kutokea. Kuna tukio linatengenezwa hata miaka 10 kabla ya kutokea. Kwa mfano, majanga ya kitaifa mengi yanatengenezwa miaka mingi iliyopita. Kwao wanakuwa kule wanafanya kazi ya kulisuka na kulitolea kafara, wanalisuka na kulitolea kafara, wanapanga hatua kwa hatua namna tukio litakavyotokea. Kwa wewe mtu uliokoka una jukumu kubwa sana la kufuta michoro yote ya uovu iliyochorwa dhidi ya maisha yako, michoro yote ya uovu iliyochorwa dhidi ya familia yako, michoro yote ya uovu iliyochorwa dhidi ya ndoa yako. Lazima usimame na kwa kutumia damu ya Yesu unafuta ile michoro ili uweze kuwa salama. Hakuna tukio baya linatokea ghafla. Hakuna ajali mbaya inatokea ghafla. Chochote kinapangiwa, kinacholewa na mchoro. Kwa kwenye mchoro kunakuwa na wahusika. Tunataka tumwangushe mchungaji ili tunase kanisa. Tunamwangusha wapi? Hebu tujaribu dhambi ya uzinzi. Wakishapanga wanasema sasa, maana yake tunataka tumfanye mchungaji azini. Tutafanyafanyaje ili tumuingize kwenye zinaa? Wanaanza kupanga hatua moja baada ya nyingine. Wanaweza wakasema tumuinde kwanza katibu wake tumvae. Tukishamvamia katibu, anaanza kuvaa mavazi ya ajabu ajabu. Alafu atakapovaa mavazi ya ajabu ajabu, tutengeneze mazingira ya kumweka huyu katibu karibu na mchungaji wake.
Kwa hiyo ule mchoro unaendelea kutengenezwa. Wewe unahisi ni kawaida, unaifumbia macho dhambi, unafumbia uvaaji wa nusu uchi makanisani, unahisi ni kawaida, kumbe ndani yake kuna mchoro umechorwa kumwangusha mchungaji. Ndani yake kuna mchoro umechorwa kumwangusha mtu fulani mwenye huduma kubwa ndani ya kanisa. Kuna watu mnatembea mmechorewa michoro ya mauti. Kuzimu imesema lazima tuwapelekee mauti, lazima wafe. Kuna watu mnatembea na michoro ya kufukuzwa kazi. Kuna watu mnatembea na michoro ya kuachika. Kuna watu mnatembea na michoro ya kufa kiroho. Kuna watu mnatembea na michoro ya kuwekewa sumu. Lazima usimame kufuta. Daudi anatengeneza mchoro wa kumuua Uria Mhiti. Atamuuaje? Anatuma wanajeshi wake waende kupambana mahali hatari, alafu wamtangulize Uria mbele. Wakati mwingine kuna tukio linaweza kuja kwako ukahisi ni la kishujaa au ni la baraka, kumbe ndani yake umetengenezwa mchoro wa mauti, umetengenezwa mchoro wa kuangamizwa kihuduma, umetengenezwa mchoro wa kwenda kunyang'anywa kitu kilichoko ndani yako. Unaweza ukaalikwa, njoo kwenye mkutano, njoo kwenye kongamano, njoo kwenye semina kubwa, njoo uimbe mahali fulani, njoo uhubiri mahali fulani. Usipokuwa makini, sio yote ni mema. Kuna mingine imebeba mchoro fulani ndani yake, na michoro hiyo ya giza mara zote inakuwa ni mibaya. Wakati mwingine wanasema tutamuingiaje huyu, tutamwezaje huyu? Tumtumie mtu wake wa karibu, mtu wake wa karibu kihuduma, au mtu wake wa karibu kimwili, aidha mke wako au mume wako. Tumtumie huyu ili tutekeleze mchoro fulani. Inaweza kutengenezwa huduma hapo ya kipepo, ukaenda kuifanya ukajikuta unaishia huko. Inaweza ikatengenezwa safari tu ya ajabu ajabu, bwana nenda sehemu fulani, aidha kikazi, whatever, kumbe ndani yake umechorwa mchoro. Wale ambao hamjaoa au kuolewa na ndani yenu mmebeba huduma kubwa, kuzimu ina tabia ya kutengeneza michoro ya ndoa za kuzimu. Wanakutengenezea mwenzi wa kipepo ambao watatumia kila mazingira, aidha kumtumia mchungaji wako ama kukuletea kwenye mandoto na maono. Watatumia kila njia ili wakulengeshe kwa yule mwenzi uende kupotea. Kuna mchoro ambao ukikamilishwa leo madhara yanakuja baada ya siku kadhaa, na kuna mchoro ambao ukikamilishwa leo madhara yanakuja papo hapo, yani inapokamilishwa tu na madhara yanatokea. Sasa mara nyingi sana hii michoro huwa unaiona ndotoni. Kuna mtu umeokoka, unaota unaenda kuzikwa, unaota unakufa, unaota unakimbizwa, unaota kuna watu wanakuambia twende sehemu fulani, lakini una sita sita. Ile ni michoro ya uovu inayodhihirika ndotoni. Kwa hiyo unapoona ndotoni, unalo jukumu la kusimama na kupangua, na sio umezinduka tu unasema namshukuru Mungu ameninusuru. Pangua ule mchoro wa uovu. Kuna mtu aliota anakimbizwa, akachukulia ni kawaida, leo hii amekufa. Maanake kuna michoro inadhihirika kwenye ndoto. Sasa siku ambapo ule mchoro unakamilishwa inaitwa siku ya uovu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa kuna kitu ambacho kinaitwa siku ya uovu, siku ambapo ule mchoro unakamilishwa. Aise, usipokuwa na silaha za Mungu, hiyo siku huwezi kushinda. Usipokuwa na mipaka ya kijinsia, hiyo siku huwezi kushinda. Usipokuwa ni mtu mwenye msimamo, hiyo siku huwezi kushinda. Kuna visa vya ajabu, vijana wanaanguka kwenye zinaa ambao walikuwa wamekwenda kushuhudia. Yaani wanakwenda kushuhudia watu waokoke, wao wenyewe wanarudi nyumbani wakiwa tayari wameshaenda dhambini, wamezini. Na wakati wanatoka hapa lengo lao halikuwa kuzini, ila kuna mchoro umetengenezwa. Roi swala la mipaka ya kijinsia makanisani yalipo, na ndio maana michoro mingi imekuwa ikifanikiwa. Na kuna watu mmejikuta mnavutwa na kusema kumbe naweza nikafanya hiki na nikaendelea kuwa salama. Mwisho wa siku mnaanguka kwenye zinaa. Unakuta kijana na binti wanatembeleana mpaka kwenye vyumba vyao vya kulala, alafu mchungaji anabariki hilo swala. Wakati mwingine kuna baadhi ya wachungaji wakiona ukaribu wa kijana na binti fulani, ukaribu uliopitiliza, wanafurahi kuona kwamba afadhali binti yangu umefika wakati wa kuolewa. Wanafurahi kwamba kijana wangu umefika wakati wake wa kuoa. Aise, mnaangamiza roho za watu. Kwa hiyo utaona sasa kwenye huo wimbo watu watatu wanakufa kwenye familia.
Baada ya huyu ndugu kupelekwa gerezani, ulitengenezwa mchoro apelekwe ili watu wafanye nini? Waangamizwe. Kuna wakati unatengenezwa mchoro utoke mahali uende mahali fulani ili we mwenyewe akakupate mabaya, au kama sivyo, ili hapo utakapotoka yatokee mabaya. Kwa michoro kabla haijaletwa kukamilishwa, inatolewa sadaka na kafara za damu. Kuna wakati wanachinja mpaka watu au damu za wanyama, wanasema iwe itakavyokuwa. Na kuna wengine wanatoa sadaka wanaita za kujimaliza kwenye upande wa giza, kwamba iwe itakavyokuwa, niko tayari niuze mpaka mavazi yangu, ili mradi fulani afukuzwe kazi, ili mradi fulani asipenye kiuchumi. Maanake wanatengeneza michoro alafu wanatuma majeshi ya pepo wabaya yanayopokea ile sadaka inayotolewa ili yaje kukamilisha ule mchoro. Na yakipokea sadaka ya damu, ile sadaka inayaimiza, kwa sababu damu ina tabia ya kunena. Kasome habari za Kaini na Abili. Damu ina tabia ya kunena, inaimiza yale mapepo. Hamwezi kutulia kwa sababu bado hajafukuzwa kazi. Hamwezi kutulia kwa sababu bado ugonjwa aliokuwa nao haujamuua. Na ndio maana kuna mtu unateseka mara kwa mara, unateseka kila siku, maanake zile sadaka walizotoa zinanena. Yanakuja mapepo leo, ukiyapiga yanaondoka, baada ya siku 2 yanarudi tena. Unahitaji kufuta ule mchoro na kuangamiza watesi wako wote kwenye ulimwengu wa roho. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.